Jambo ndugu.
Jambo sana Mariri.
Hapa tuko wapi na kwa nini unapatikana hapa?
Hapa tuko kwenye kisanga cha Ishovu pembeni ya mji wa Kalehe.
Kwa nini unapatikana hapa?
Bon, en fait tunakimbia vurugu entre waaskari wetu na waasi wa M23. Hiyo ndio chanzo sisi kufika mahali hapa.
Mumekimbia tangu siku gani?
Yapata siku 3 tuko hapa. Tuko hapa kabisa, tuliweza kukimbia tangu mji wa Bushushu ilikamatiwa, ilileta mpea flux mwingine ya wakimbizi, nasi tukakuwa inabidi tukimbie puisque tulifanya resistance, lakini waasi walisonga mbele na hiyo katutuma tukimbie.
Kwa sasa situation iko je?
Bon, situation pour le moment iko un peu critique puisque tangu siku ya sita ya tano tulisikia kama wa rais wataenda kutana kwenye mji wa Dar es Salaam kwenda kufanya masikilizano, lakini inawezekana kwamba hawakusikiana huko kwa sababu tulifata kwenye maredio mitandao ya kusema kukue cessez-le-feu juu kila watu wagarde maposition zao, lakini hiyo siku ya sita par surprise tukaona kama adui amechokoza majeshi zetu na ikafika namna ya kuweza kudéborder na kufika kwenye mji kijiji cha Bushako. Wakaenda kupiga ngoma ya gouvernement pale, na hivi kwa sasa tunasema hapa adui iko tayari kwenye mji wa Kalehe puisque biko déjà kwenye mlima wa Musinga, wako kwenye Chibanja, donc wanaenea mwingine yote. Hapa tuko wa population wenyewe walibakia katika mji wa Kalehe iko sasa vile biko katika kisanga, hawatajua kwa kukimbilia.
Na huko ambako mmekimbilia, situation humanitaire mnaishi namna gani?
Bon, par rapport na situation humanitaire, situation humanitaire iko tellement précaire vraiment, kwa sababu watu ni wengi sana kwenye mji wa Ishovu na kwenye kisanga hii chakula haina, dawa mahopitali hakuna, maji pia vile vile hakuna, ni tatizo. Hayo ni tunaona kama ni hatari, italeta magonjwa ya kipindupindu na italeta maafa makali kwenye wa raia ya mji wa Kalehe, Ishovu, Nyabibwe wenye walikimbilia mahali hapa.
Jambo ndugu.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kama haitokusumbua?
Kwa majina naitwa Polepole Buganda. Mimi ni mkaaji wa Ihusi Centre Kaburire.
Tufasirie hali iko namna gani kwa sasa?
Hali iko mbaya sana sana, msijifatilie maneno biko nakwambia balisukuma adui bilikuwa hivi bilikuwa hivi, hapana. Tuliregretter sana puisque she tulikuwa tuna résister kunyumba, adui alikuwa iko Nyabibwe, mais musiku mbili adui anatoka kutokelea Nyabibwe mpaka Ihusi. Mbo tukaona kama ni complicité, maskari zetu wako wanakimbia, watu wako njala ya njala, habana kitu. 80 dolari njo kwe ya kuendana kuvita, njo lipia mo batoto masomo, ulipe nyumba, hata we peke. Mimi ye peke niko nakwambia hivi, niko na watoto tatu ine, lakini 80 dolari haiwezi niweka mwangu. Donc njo tukakia kuelewa kama gouvernement congolais iko na problème sérieux, na labda iko natuonesha tusikuwe sema kama bakupiganaka. Saa inchi inaanguka mikono ya adui, sikuwe sema sasa bakupiganaka, lakini tunajua kama inajua hii mambo iko inafanya juu angelikuwa naijua siuwe kama gouvernement congolais inaweza lipa Sud Africain 6000 dollars, inalipa Burundi inamlipa 500 dollars, inalipa Congolais 80 dollars. Angalia ile nani utofauti de 6000 à 80 dollars, de 500 dollars à 80 dollars. Ata injustice gani? Na njo maana ku FARDC tu kuko trahison, kuko trahison namna gani? Sasa banaletea commandant mwenye anasimamia guerre, banamletea 1000 dollars, 6000, 10,000 dollars, haya zigusakako anajipania yake ni kupana tu ordre. Napenda bale wa bwana banakwaka banaheshimianaka, mkubwa akisema tu turudie toka tasefe, banakata sefe, banajirudilia, tunarudi.
Adui anajikamatia, biko na sheria. Rais wetu angelikuwa anapenda ashinde hii vita, angelipa basoda na angelitafuta basi. Me naona hakuna kwenye atatafutia kule kwa bazungu juu communauté internationale yote iko nyuma ya Rwanda na jeshi lao. Ndio hii muhariri, sitasababu kusema na placer regret yangu kwa ancien porte-parole wa gouvernement Lambert Mende, ni kiwelewele mu bakongomani bote, ule ni kiwelewele wa kwanza.
Kwa nini useme hivyo? Sheria hairuhusu kutukana mtu.
Nasema hivi, tuko mu liberté d'expression. Nasema hivi kwa sababu yeye ku époque yake biko banasigner ma accord na Rwanda, banafanyafanya mabitu ku époque yake, njo kulikuwa référendum, bakiua batu anasema bakuwa batu, bikikuwa hivi banasema nini inu, akatufaire croire kama président mwenyewe iko ukiti ni mkongomani. Siwezi yua kama mkongomani anaweza itika kuuzisha budongo wa baba yake, sio kama mkongomani anaweza itika kukamata kufanya référendum, habakwambia batu ile oui biko banavote njo nini na non njo nini, tuvote tu oui oui oui. Kumbi iko anapenda aingize zile maaccords zake kama za bitu gani Nairobi, kama wapi kama wapi, accord de Remera misio wapi kule Rwanda yabo bakaingiza mu constitution. Kongomani hana droit ya kupiganisha adui. Kongomani anaweza kamata budongo kidogo ya nchi yake anaipana juu ya kuleta amani. Bile bilishakuwa wapi? Njo tunaona trahison ilikuwa depuis ku 2001, époque ya Kabila le fils Joseph, ilikuwa depuis 2001 mpaka 2012. Alikia waza teneza tekeleza mpango wake mpaka mu 2018, lakini akakutana pression ya bakongomani iko nguvu. Nashukuru rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa sababu alikuwa na ile mawazo sasa, aliona mu constitution muko ile maerreurs kabambi balifanyaka, inchi ilishauzishiwa, akasema badilishe, lakini alisema badilishe mais naye alijua, alikuwa anajua ile mambo inamshinda. C'était prévu atengeneze kwanza armée mbele aanze sema vile vya kubadilisha nchi. Alipashwa atengeneze kwa armée, alipe askari mzuri, alipe mwalimu mzuri, alipe munganga mzuri. Bale batu bakilipiwa, hii vita yenyewe uko unaona ya Kongo inaisha, inaisha, hatukose kitu. Na kama Nord Kivu isha kamatio, bakamate mabudget zote bakatekate kuma mishahara za baagent ya l'État, bakamate batie mu défense, mu sécurité ya nchi. Ndio hiyo tunaomba kabisa bafanye nguvu yote, aone kama na kule kubazungu kule kwenye anaenda anatembelea iko tu sa anaendaka tu ako juu, haiko anaona gisi Ibrahim Traore alifanya kule kwake Burkina Faso. Yeye ni kutembea tu kwenda kula mabugali manini, alale fasi ya mzuri na mwanamke mzuri. Enda lombe vifaa ya vita, enda lombe ba mercenaires, alombe masilaha, mabunduki. Na she tuanze tengeneza mabunduki, wala tuanze tengeneza she mabunduki hapa kupitia huu butajiri yote tuko nayo. Tunaweza kuwa na butajiri apate hivi situfalie, lakini mzungu njo mwenyewe akwa na profiter. Sitakosa tena kulaumu communauté internationale, France yenye ina déstabiliser, haiko M23 peke njo na déstabiliser. M23 baba yabo ni France, njo baba yabo, njo mwana bazala, njo mwana bambia muingie kule mutuibie mali mutuletee huko. Bajue kama hii damu ya bakongomani yenye kwenda mwangika juu ya mali yabo, mwisho miaka ipite, siècle ipite, batalipaka. Juu hata mtoto umuone iko duru leo, miaka inaweza pita atabadilikaka. Génération iko inakuya nyuma, c'est une génération éveillée. Na she tuko unawazia mzungu kengine kitu, atuwazie kengine kitu, na she tutamwazia kengine kitu, tungali tutamuoneshaka.
Jambo tate, unaitwa nani?
Jambo sana. Jina yangu Jani Mwabahati.
Hapa uko wapi?
Niko Gisanga, pembeni na Gisanga.
Unakuja kufanya nini huko?
Basoda wanatumaliza, biko wanabaka wanamke na kuua watoto, na hatuna hata kurupango, maana tuko pembeni na Gisanga. Ile pembeni na Gisanga mai nayo inatusumbua, na mvula iko natunyeshea na watoto wanakufa ba mingi sana. Na majamaa za mingi zenye zinakufa. Na watu biko wanakimbia na wengine basoda tena wanatukuta hapa saa hii Mugisanga. Biko mubote, mabote mbili na yala, Maana tuko tunatetemeka, biko bana intimider banamuke na kubabaka. Siwe tufanye nini na kuuaua watu kila sana kila dakika. Sasa tufanye nini? Shefu wa nchi tufanye nini? Chichi tufanye nini? Tunalia sana mbele yako, simisha ile hewa yenye napo tuingiamo Chichi. Banamuke banalia sana, njo benye wanakupatiaka soixante pour cent. Papa unawaza nini? Benye batatumikia inchi nao biko banabaua, banaua batoto, banaua bamama benye biko mimba, banapaka batate, banabaka bafie. Siwe tuseme nini? Tunalia sana, machozi sana, tuko pembeni ya bahari mkubwa. Basi merci, hatukwambie tena nini? Tunakwazika sana. Na basoda ba mingi wanatuyalia sai, mabote mbili zinakuwa, ingine ya tatu tena njo hii inafika.
Basoda ya Kongo au M23?
M23 njo yenye iko natufuata vile, natufuatilia sana, na watoto wanakufa wa mingi, na wamama wanakufa wa mingi, na wakijana wanakufa wa mingi papa. Hatuwe tuseme nini?
Mbona bakubwa ya serikali banasema kama bashatuma basoda yenu ya Kongo kuya kubakombola?
Hapana, hatuwaone yako, hatuone basoda ba Kongo, ni wale benye biko banaenda banatuua ba M23. Tufanye nini papa? Tuko karibu na Gisanga pale ku territoire ya Kalehe. Tunakosa na bakutuvukisha ingine inchi. Tuko tunaenda huku masasi inakuya, mabombe inakuya, watu wanaishi hapa. Tunabakia sawa watoto ngapi hapa na mama badogo. Banaume wote wamekufa saa hii. Sijue tufanye nini. Hatuna vya kupana, hatuna manguo, wanaanza kuwa wanatuvula na manguo zenye tunavala mabikwembe moya moya. Basi merci, hakuna kenye tunaweza kuambia tena.
Pole tate. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Hapa unapatikana wapi?
Napatikana Ishovu.
Sababu gani uko hapa?
Sababu ya vita ya M23 tulikimbia Kalehe, hatuna vya kukula, batoto wetu abasome, batoto wetu biko mukimbizi, kukula ni shida, hata kupata mavazi ni shida, na bwanetu habana makazi.
Vita vya wanani na wanani? Naomba nini kwa serikali?
Mimi naomba kwa serikali bazimishe vita poke tuangalie gisi tutaishi, twende natafuta ile muhogo moya moya tulikuwa napata, sasa hatukuwa na vita.
Jambo dada.
Jambo.
Tufasirie hali iko namna gani Kalehe?
Hali iko Kalehe, vita iko mingi sana. Tunakimbilia Ishovu, hatuna pa kulala, hatuna pa kukula, hatupate chakula, njo tunaomba vita iishe.
Banani bali batuma munakimbia?
Bebe tutuma tukimbie, banani ba M23 njo betutuma tukimbie, njo bebe tafuta bepata muza ku nchi yetu, bakakie chezea nchi yetu.
Kaka jambo.
Jambo.
Unasema nini kuhusu hali ya leo?
Hali ya leo sio mzuri kabisa.
Tufasirie biko je, utupatie hadisi ya Kalehe biko namna gani?
Kalehe sio mzuri sana. Sisi tulikimbia tunakia Shovu, kajua hali sio nzuri hapa Kalehe.
Unalomba nini? Unalomba nini kwa serikali?
Ninalomba vita iishe tupate uhuru.
Wewe ni mwanafunzi ulikuwa unasoma?
Ndiyo.
Unasoma kwa ekole gani?
Epe Kalehe.
Somo la ngapi?
Premier.